Mzizima Dabi imemalizika na alama 1-1 wamegawana Simba pamoja na Azam FC. Azam FC ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kupata goli kupitia kwa Prince Dube, lakini pia Simba dakika za jioni wakisawazisha kupitia kwa Dennis Kibu 1-1 dakika 90. Niko hapa na Idi Salum Kidedea. Ulamaa alikuwa akikusimulia wewe kupitia matangazo ya television Azam Media Limited. Ulamaa, habari yako?
Njema bwana.
Uko vizuri?
Kwa vizuri.
Au zile moja moja ni kama zimekuvuruga sana pale vyumbani?
Zimenivuruga, ujue nimechoka. Hatari.
Pole.
Asante.
Sauti nayo kama kidogo fanya
Si unaona anakunywa maji kidogo, maji ya nini ya uhai kidogo, uhai uendelee kuwepo ya of course.
Bana, Kidedea, tusimulie namna ambavyo ilikuwa 1-1 Prince dakika za mwanzo, dakika ya mwanzo, sio za mwanzo, dakika ya mwanzo. Lakini pia Dennis Kibu dakika za jioni jioni, kama wanasimba baadhi walikuwa wameshaanza kukata tamaa.
Unajua niseme kitu kimoja. Mwaka huu na bahati ya kutangaza magoli ya mwanzo. Nilitangaza mechi ya Yanga na katika kombe la Azam Sports. Alifunga Clement Mzize mapema kabisa. Lakini pia leo Mzizima Dabi, mechi kubwa, dakika ya kwanza Prince Dube anawakumbusha Simba kwamba mkondo wa kwanza nilifunga mimi na bao moja likadumu. Simba wakapotea kwa bao 1-0. Leo Dube anafunga dakika ya kwanza, lakini Simba wanakuja kusawazisha kupitia kwa bao la kujifunga la Abdallah Salum Khairi Sebo. Lakini tuseme kazi kubwa ambayo alikuwa anafanya na Mohamed Hussein, mpira wa cross ambao uligongwa kichwa na Kibu Dennis akaenda kujifunga Sebo. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa mgumu na ni mchezo wenye hadhi ya Mzizima Dabi. Tumeshuhudia na dakika 90 wamegawana alama 1-1.
Alama 1-1.
Yeah.
Kabla ya mchezo picha ambavyo ilikuwa ni kama mchezo ungekuwa mgumu sana, ulikuwaje? Mwepesi, wa kawaida, mgumu?
Unajua mchezo huu timu mbili zimekutana katika michezo ya nyuma hawakuwa performance nzuri. Simba wamepoteza michezo miwili ya Champions League, lakini hapo kabla walikuwa na ushindi wa NBC mabao 3-1 dhidi ya Singida. Azam FC wamepoteza michezo yote miwili ya NBC Premier League dhidi ya Dodoma pamoja na Singida. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zimeingia katika mchezo huu, kila timu ikiwa na umakini wa kutafuta alama tatu warudi kwenye mstari ile ya marathon ya NBC Premier League of course. Kwa hiyo utaona ni dakika 20 za mwanzo, pamoja na kwamba Azam walipata bao la mapema, lakini mchezo haukuwa na tunasema na ile mzizima ambayo ilikuwa imetarajiwa. Kabla ya kipindi cha pili tumeona reaction ya pande zote mbili, lakini kwa kipindi cha kwanza ilikuwa kama wanasomana hivi, mchezo kama ulikuwa umesizi hivi ama kama umesinzia fulani hivi, mitego ilikuwa mingi sana, kila timu kujiweka katika tunasema katika usalama wa mchezo wenyewe wa Mzizima Dabi. Lakini mwisho wa siku tulienjoy kipindi cha pili kwa kile ambacho tumekiona.
Nani ambaye sasa tunampa nafasi ya kuibuka mchezaji bora wa mchezo wa Mzizima Dabi, Simba dhidi ya Azam?
Kwa niseme mfano kwa Azam FC, Kipre Junior. Ya Kipre Junior amefanya kazi kubwa sana kwa sababu amesababisha wachezaji wawili wa Simba kupata kadi za njano, Kenneth Wilson Juma na Shomari Salum Kapombe, na amekuwa ni mwiba katika safu ya ulinzi wa Simba. Lakini kwa upande wa Simba wachezaji wote katika level moja. Kwa hiyo nachelea kusema kwamba nani alikuwa bora kwa Simba, lakini man of the match kwangu mimi ukiniambia nichague ni Kipre Junior. Yeah.
Na mabadiliko ambayo yalifanyika kwa upande wa Azam, Suleiman Sopu akienda benchi anaingia Daniel Lyanga, kiliongezeka nini
Nafikiri kuna kitu kiliongezeka kwa sababu Sopu sio yule ambaye tumemzoea. Sopu alikuwa hayuko katika kiwango bora katika mchezo wa leo. Kuingia kwa Ayub Ruben Lyanga kuliongeza kasi kwa sababu Lyanga yuko mbele, tumemuona Prince Dube, lakini pia Kipre Junior. Ni wachezaji watatu ambao wamekuwa na uhatari sana. Assist 7 sasa hivi kwenye timu yake ya Azam FC na magoli mawili Ayub Ruben Lyanga. Hata hivyo naweza nikasema alichelewa tu kuingia, lakini kuingia kwake kuna kitu ambacho kiliongezeka kwa Azam FC.
kwa Azam FC?
Yeah.
Kule ambako pengine kulikuwa kuna kelele nyingi sana wakati wa mabadiliko, captain nahodha John Raphael Bocco alipofanyiwa sub na kuingia Jean Baleke, kuna kitu ambacho Bocco alikuwa anakikosa na Baleke alikuja kukiingiza.
Kile ambacho alikuwa anakosa John Raphael Bocco na ndio kile ambacho anakosa Jean Baleke. Yaani tunasema wakati mwingine sabu ni gambo kama ni kamari. Lakini kile ambacho Bocco alitazamia kwenda kufanya na mwalimu Robertinho hakukifanya. Na ndicho kile ambacho pengine alituma Jean Baleke kwenda kufanya hakukifanya. Kwa hiyo kitu gani ambacho amekosa Jean Baleke na John Raphael Bocco? Walikuwa na pressure kubwa sana ya mchezo. Bocco mipira mingi sana wakati mwingine katika sehemu nzuri, lakini tunasema utulivu alikuwa anakosa. Na ndicho ambacho tumekiona kwa Jean Baleke kipindi cha pili mara baada ya kuingia. Mipira takriban miwili au mitatu katika zoni ya Azam FC alikosa utulivu.
Upande wa goalkeeping tunamuona Idris.
Idris Abdullah.
Ni kama kuna kitu ambacho Ali Ahmada alikuwa anawacheleweshea Azam FC kwa performance ambayo tumeishuhudia leo kwa Idris.
Nilichokipenda kwa Idris Abdullahi, utulivu. Hana papara, hana shida na mtu katika milingoti mitatu, yuko kwenye kizimba chake, ametulia, anafanya kazi yake. Ndicho kitu ambacho magolikipa wengi wanakikosa. Idris Abdullahi aliuchukua mchezo wa leo kama sio Mzizima Dabi. Aliuchukua tu ni miongoni mwa michezo ya mpira wa miguu na kazi yake ni kufanya kazi yake katika milingoti mitatu, ndicho ambacho amefanikiwa, na unaona hakuwa na pressure. Mashuti ambayo alikuwa anapigwa na Sadio Kanute, Saido Ntibazonkiza, Chama Clatous Chota, alikuwa yuko makini, alikuwa yuko tulivu, alikuwa anajua nini anafanya. Kwa hiyo kwangu mimi nasema ni miongoni mwa sajili bora sana wamefanya Azam FC. Yeah.
Sawa, tukumbushe wakati unalisimulia goli la Prince Dube dakika mwanzoni pale, ulizungumza nini?
Wakati Dube, unajua wakati ndio unajiandaa kufanya ile comment.
Yaani ndo inaanza.
Wakati yani tunasema gani ndio linaanza, pasi ya kwanza, ya pili imepigwa Sospeter Israel Bajana kwa Lusajo Lukaga Mwaikenda, ikaenda kwa Kipre Junior nafikiri, akaenda kuwekewa Akaminko, James Akaminko, akaenda katanguliziwa Dube. Sikutaraji kama Dube angeweza kufunga ule mpira, lakini ujanja na kumzidi mbio Henock Inonga anafunga. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa kama imenishtua hivi nilipoishia tukusema Dube, yani kama mtu anaenda kuuawa hivi, basi ameweka kambani.
Kuna watu nilikaa nao jukwaani pale wakasema ni kama Sopu ambavyo anatakiwa amalize tofauti na Diarra, basi Dube pia amalize tofauti na Aishi Manula.
Yeah, of course, kwa sababu ni style, goli la mkondo wa kwanza alifunga kwa style hii, lakini ile mkondo wa kwanza kidogo alikuwa alikevu kutoka upande wa mashariki. Leo alikuwa ameikevu lakini sio sana. Ni kama style ile ile tu. Kwa hiyo Manula na Dube wakae tu.
Sana balaa.
Wamalize.
Bana, tumalize na zile kauli zetu. Nataka kusikia.
Leo sasa katika kufungua nimeanza ile ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi kulli makan mushahidina alkiram wa tabiina fadhal fil mubarati al-yawm kibira fil mubarati kibira yawm talata helwa fadhal fi Dar es Salaam, amani na upendo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante.
Amina, shukrani.
Bana, huyu ni mtangazaji ambaye amekuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia Azam TV. Idi Salum Kidedea Ulama ametangaza magoli mawili, yale ambayo imefungwa na Azam FC dakika ya mwanzoni, lile ambalo amesawazisha Simba dakika za mwishoni pale.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.